Leo wamekuja mida ya saa 1. Walivyorudi saa 1 hiyo mabaunza karibia 50. Wakaja na maaskari wengi tu. Basi wale walivyokuja walituambia leo nyumba inabomolewa. Vitu vikatolewa nje, ndio hivyo nyumba wakaangusha yote. Sisi ni wapangaji wa nyumba hii. Kwa kweli serikali naiomba kwa kweli itusaidie kwa hili, maana hili sisi hatukuwa na taarifa nalo.
Kimsingi hili tukio liliwahi taarifa zake kufika ofisini likiwa halijakamilika. Tulitoa maelekezo wafuate taratibu zote za kisheria ndio ili zoezi liendelee. Lakini mpaka sasa hivi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilimahewa Juu sijapokea maelekezo yoyote yanayoruhusu zoezi hili kuendelea. Hatuna utaratibu wote tuliopokea aidha kutoka kwa mkuu wa wilaya au kutoka mahakamani. Hatuna nyaraka yoyote inayotuelekeza kuwepo kwa zoezi hili. Maoni yangu ni hatua za kisheria zichukuliwe zaidi ili kusaidia wananchi hawa waliovunjiwa.
Wakatoa uamuzi, mkuu wa mkoa akatoa uamuzi kwamba sheria ichukue mkondo wake, kwamba huyu mlalamikaji ambaye sasa anataka kusema kwamba ni eneo lake ambao sisi anataka kututoa sisi, afuate utaratibu, aende mahakamani ili aweze kupata kibali cha mahakama cha kututoa. Sasa nashangaa leo asubuhi wamekuja na ndani ya ulinzi wa polisi wamesimamia zoezi la ubomoaji wakisema kwamba wana kibali. Tumeuliza kibali, wakasema wana kibali. Polisi ametuonyesha barua ya kutoka kwa mkuu wa wilaya ya kikao kile tulichokaa kwa mkuu wa wilaya kwamba ndicho kibali cha ubomoaji. Lakini kile kibali kilikuwa kina mapungufu kwa sababu ilitakiwa tupate kibali kutoka mahakamani, tupate oda ya mahakama. Lakini isitoshe sisi tulikuwa tuna barua pia ya kusimamisha zoezi hilo kutoka kwa mkuu wa mkoa, lakini barua hiyo haipo, haikuonyeshwa. Basi ndivyo wamebomoa.
Vitu wanavyofanya hivi, huu si ustaarabu, umeona? Huu si ustaarabu. Kama ni sheria ifuate mkondo. Mtu huwezi kuja kubomolea mtu, kumbomolea bila taarifa, tena kuja usiku. At least hapa ni mchana. Lakini yani serikali ingetusaidia kabisa. Huu sio utawala, sio utawala gani? Watusaidie kabisa. Sio sheria, watu wanachukulia sheria mikononi. Mtu anakuja usiku unabomolesha watu. Unatoa vitu, unafanya watu tunahangaika, pressure zinapanda jamani. Ni kidogo jana nife kwa sababu ya pressure. Mashine ipo hapo, nataka kuungua nyumba, watu mbavu wamenijia kunizuru hapa.